Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Kama unamfurahia uinue tu mkono wako juu, inatosha. Sifa kwa Mungu. Ndiyo, kama mchungaji wa hili kanisa la 5e CELPA Yesu ni Jibu, kwa niaba ya baraza ninashukuru Mungu na kuwatakia après-midi ya baraka. Tunasema asante kwa mwaliko wa vijana wetu na watumishi wa Mungu waimbaji ambao waliandaa hii après-midi ya louange na adoration kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Baraza letu tuliposikia hii tulisema kwamba hatuwezi kuzuia wale ambao watalitangaza jina la Bwana. Bwana na njia nyingi za kuwatumia watumishi wake. Sisi tumekuwa wachungaji, kuna wainjilisti, kuna mashemasi na wengine, lakini pia Mungu aliweka waimbaji kama maua yenye kufaa kwa kanisa. Ningependa kwa heshima ya leo tushangilie Bwana kwa ajili ya Blessing. Hii si celebration ya kwanza ambayo vijana wa Yesu ni Jibu wanafanya. Karibu après X temps, kila mara wako wanatuburudisha na tunashukuru Mungu kwa ajili ya hiyo. Na hawa wanaambuate pa ya wa ndugu zao, na ndiyo maana walituita mahali hapa. Kama mchungaji, ni neno tu la kushukuru Mungu, lakini pia neno la kuwaencourager. Ulimwengu umeharibika, ulimwengu umeoza, tunahitaji changement huko na huko, lakini changement kubwa inatoka kwa Mungu. Na ndiyo maana wakati vijana wetu mnapenda kumwinua Kristo na kumtangaza, sababu wako wengine ambao wanachezewa kubwa. Nyinyi wengi wenu wangali vijana, lakini sisi tulikuwa wakati wa Emperor, wakati wa Mobutu, Sakayonsa pale kwa Place de l'Independance. Kwenu ni mambo mapya, lakini haikusaidia nchi. Wako marais wengi ambao walipenda wachukue nafasi ya Mungu, na hii mwisho ilileta ni uharibifu. Kuliko kumwinua Mungu, wengine wanainua mali yao. Kuliko kumwinua Mungu, wengine wanainua vyeo walivyo navyo. Nesasha pake ile yote iko tres passager, lakini hii mnafanya hapa tutaifanya na mbinguni. Bwana asifiwe sana. Hii mnafanya hapa inaweza kujenga kanisa. Hii mnafanya hapa inaweza kujenga nchi. Hii mnafanya hapa inaweza kujenga jeunesse ambayo ina chancele kwa siku za leo. Hii mnajenga hapa, mbingu zinafurahi, na kupitia hii Mungu anaweza kuhurumia nchi yetu ya Kongo yenye kuwa katika shida. Hata Mungu analeta shwari. Waliposifu wengine wa kale, Mungu alishuka na alitembea na alifanya kazi. Tuamini ya kwamba kwa njia ya sifa na maabudu ni maombi pia. Kwa njia ya sifa na maabudu ni mahubiri. Wengine walipona kwa njia ya sifa na maabudu. Sifa na maabudu zina uwezo juu ya mamlaka ya giza yote, hata zinaweza kuiharibu. Na ndiyo maana tufurahi sana kwamba leo kwa Yesu ni Jibu tunafanya komba kubwa na ulimwengu wa giza. Na komba tunaingia ndani, tunajua ya kwamba la victoire nous appartient. Bwana asifiwe sana. Basi mimi siko mhubiri, ila nahimiza vijana wetu kuendelea katika hali kama na hii. Siku hizi ninashukuru Mungu kwa muda nimefanya kama mchungaji maintenant, c'est au-delà de 30 ans comme pasteur, na kipindi niko nacho niko naona sawa ni kipindi cha kuvuna sasa matunda.
Na hapa bientôt tutaconsacrer tena vijana wengi na watumishi le 24 ya hii mwezi d'août, ninawaalika pia. Mais vraiment mon cœur est très rempli de joie kama ninaona watenda kazi ambao Mungu yuko natuma mshamba. Aujourd'hui officier mwenye kusimama hapa ndiye alihubiri kwa ibada ya kwanza. Et c'était une grande bénédiction pour nous. Na wengine vijana mnataka kupita hapa, mnatoka huko na huku, ninafurahia Mungu kwa ajili ya ile. Na ndiyo maana nafurahia baraza yetu pia, sababu nous voulons rajeunir l'église. Tunataka vijana muige kanisa na tungali hai. Tunataka vijana mjue kumtumikia Mungu, sababu hii ndio itaokoa nchi yetu. Tunajua vijana mjue kujitoa kwa kazi ya Mungu, sababu muna baraka spirituellement, mais pia muna baraka matériellement. Alors mkijiconfier kwa Mungu, mjue ya kwamba mule ndani munakuwa vyote. Na ndiyo maana ni furaha kwetu wakati niko naona hapa wadada wanasimama wanatukuza Mungu, wanahubiri Injili, naona watoto wanasimama, vijana wanasimama. Ni pale ninasema ya kwamba niko nasikia amani rohoni. Nasema Mungu asifiwe kwa siri hiyo kubwa ambayo ameweka kwa kanisa letu. Ni kweli tuko muvita, lakini Mungu ainuliwe. Kwa Yesu ni jibu, tuko muamsho mkubwa. Simshangilie Yesu tena kwa ajili ya ile. Bwana asifiwe sana. Basi nitasoma psaume moja. Tunaweza kusoma saa 48, psaume saa 48. Kama kungekuwa msomi mzuri ningemwacha asome. Ndio nasema babiana inafaa mtumike. Kuya hapa Engineer Bubaka. Tu sauras lire, je sais. Tu lis psaume 148. Soma ile psaume. Nikupatie hii yangu ya Kifaransa.
Amen.
Prends ça.
Nous allons lire dans Psaume 148.
Wende ikote.
La Bible dit, louez l'Éternel du haut des cieux, louez-le dans tous les cieux élevés. Louez-le, vous tous, ses anges, louez-le, vous toutes ses armées. Louez-le, soleil et la lune, louez-le, vous toutes, étoiles lumineuses. Louez-le, cieux des cieux, et vous, ô qui êtes au-dessus des cieux. Qu'il loue le nom de l'Éternel, car il a commandé et ils ont été créés. Il est raffermi pour toujours et pour la pérennité. Il a donné des lois et il ne les violera point. Louez l'Éternel du bas de la terre, montres marins et vous tous qui êtes abîmés. Feu et grêle, neige ou brouillard, vent impétueux et exécutez ses ordres. Montagnes et toutes les collines, arbres fruitiers et toutes les cèdres, animaux et tous les bétails, reptiles et oiseaux ailés, rois de la terre et tous les peuples, princes et les juges de la terre, jeunes hommes et jeunes filles, vieillards et enfants. Qu'ils louent le nom de l'Éternel, car son nom seul est élevé. Sa majesté est au-dessus de la terre et des cieux. Il a relevé la force de son peuple, sujet de louange pour tous ses fidèles, pour les enfants d'Israël, du peuple qui est près de lui, louez l'Éternel. Amen.
Amen. Ninasoma hiyo psaume ya wana wa Israeli katika kumsifu Mungu. Hapa neno kubwa ni kumsifu, ni kumsifu. Tukiona Psaume 150 yenye kufuata, mnajua nyote le dernier mot là ou la dernière phrase, kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Kama ninafanya parallélisme kidogo na hii psaume ambayo nimesoma, Ninaona kwamba inaenda au-delà ya Psaume 150 ambayo tunapenda kila mara, kila mwenye pumzi. Sababu hapa ninaona wanasema même nyota kwamba zimsifu Mungu. Eske nyota ina pumzi? Sijui. Wanasema jua limsifu Mungu. Ni kusema kwamba hapa ni au-delà pumzi, kila mwenye pumzi. Lakini hapo wanena mbali mimi na kusema hata miti imsifu Mungu. Bien sûr, ninajua ya kwamba wakati mlijifunza botanique, on parle que les arbres respirent. Lakini les arbres ne respirent pas comme l'homme. Na kama mungesoma hapo chini, wanagusa même upepo. Nasema kama upepo nao umsifu Mungu. Anasema wakuu wa dunia na wa mbinguni wamsifu Mungu. Au verset 12, c'est fort. Anasema vijana waume na wanawali. Simshangilie Bwana kwa ajili ya ile. Leo tuko hapa mbele zaidi ya vijana wanaume na wanawali. Ninafunza vijana na kusema ya kwamba un jeune mwenye iko na l'âge jusqu'à 25 ans, mais même au-delà jusqu'à 35 ans. Na walio wengi ambao wataintervenir hapa, ninadhani mnajue mwa ile catégorie. La Bible vous recommande que vijana wanaume na wanawali, na msiwaze nyepeki bei yake, wanasema wazee na watoto. Bwana asifiwe sana. Wazee na watoto nao wanaalikwa kwa ajili ya sifa kwa Mungu wetu. Kama nilisoma hii, nililinganisha na maandishi ya théologien mmoja qui s'appelle Charles Wesley. Huyu Charles Wesley ni mtu alizaliwa kwa Royaume-Uni, lakini aliishi maisha mengi kama Mwingereza na alifia kwa nchi ya Uingereza. Lakini baba yake alikuwa padiri na yeye mwenyewe alikuwa théologien, mais en même temps évangélisateur. Mais qu'est-ce qui a fait sa renommée? Ni nini ilifanya huyu bwana kujulikana sana? Wataalamu wanasema kwamba il avait écrit plus de 6500 hymnes de louange et adoration. Na mnasentir ile sawa mnafanya hapa leo ni moja, mnaona namna gani inatutia changamoto, lakini yeye aliandika 6500 hymnes religieux, na zile hymnes zake zote zilikuwa ni za kumsifu Mungu. Yeye anatia mkazo sana juu ya sifa na maabudu, kama vile makanisa yenye kuelewa leo, nous consacrons plus de temps kwa sifa na maabudu. Hatujashinda sana hapa, mais nous consacrons la moitié ya temps d'un prédicateur, tunaipana kwa sifa na maabudu. Le prédicateur a 30 minutes de prêcher ici. La louange et l'adoration iko na 15 minutes. Na tunainsiste hapana kusema mupunguze tano, mupunguze ine. Non, parce que c'est un moment yenye église iko besoin nayo. C'est un moment yenye inaremettre kila mtu kwa nafasi yake na anatosheka. Hizi nyimbo mnaimba hata hatuhubiri. Kama leo tunamsifu Mungu na kumwabudu na moyo safi wa ndugu zangu, inatosha. Et je vous assure que ceux qui n'ont pas bien dormi hier peuvent dormir très bien aujourd'hui. Bwana asifiwe sana. Mais aussi ni interpellation kwa wale ambao hawafanyi kazi kama na hii. Huyu bwana wanamwita kama il est le chef du fil des mouvements méthodistes. Na katika sifa na mabudu, mimi niko mwalimu, ndalancer mo budogo tu kwa kubasaidia, sababu je suis contre hii musique ya dérangement, je suis contre le tambour ya dérangement. Nous avons besoin de la louange et l'adoration. Tuelewe vyenye tunafanya, parce Parce que c'est très important. Na kama tunaelewa hii itasaidia kanisa, itawasaidia nye peke jeunesse. Je suis tel que je suis aujourd'hui, mais je dis j'ai prêché en chantant. J'ai chanté très petit, moins de 10 ans, jusqu'à ce que mimi nakuwa pasteur Smyrne. Ni pale mimi naacha huduma ya uimbaji. Nikusema moi-même je suis pasteur, mais je suis plus que pasteur, niko mwimbaji zaidi. Na ninafurahi kama waimbaji wanaimba mzuri. Ninafurahi sana sababu ninajua ni partie mkubwa ndani ya ibada ambayo inahitajika. Na mkiangalia wenzetu wenye waliendelea mbali leo, mkifuata wenye kufanya Ulaya, mkifuata wenye wanakuwa Amerika, presque ibada zao zote ni sifa na maabudu. Wanashukuru Mungu, wanasifu Mungu, na baadaye mwalimu anafika avec quelques mots seulement, mais batu balishatosheka. Maombi yangu leo, Mungu awashibishe sifa na maabudu. Huyu ndio anasema ya kwamba il y a 9 manières de louer Dieu. Je vais parler rapidement ces manières, sababu siko mwalimu wenu leo, lakini niko mchungaji. 1, on peut louer Dieu en parlant. Mungu awajalie neema katika mazungumzo yenu, Mungu ainuliwe. Kuna watu wanasema lakini wanamtukuza shetani, wanatukuza watate wao, wanatukuza kazi zao, wanatukuza pouvoir walio nayo. Et ça, nous refusons dans notre église. Si vous êtes à la chaire ici, on n'a pas besoin de qu'est-ce que vous avez mangé. On n'a pas besoin de qu'est-ce que vous vous habillez. Nous avons besoin de la parole de Dieu. Bwana asifiwe sana. Parce que en louant le Seigneur, on peut le faire en parlant. De deux, on peut le faire en criant. Lakini kucrier kwa utukufu wa Mungu. Tunasikia maneno, tunabarikiwa na tunasema asante Yesu. Bakusifu banasifu, lakini objectif hatuyaipoteza. Et trois, on peut louer le Seigneur en chantant. C'est ce que vous êtes en train de faire ici. Na mimi nakumbushaka watu ile définition ya la musique. C'est quoi? L'art de combiner les sons d'une manière agréable à l'oreille. Donc hii ndio mnafanya mahali hapa ni ya tatu. Mais aussi Charles anasema ya kwamba on peut louer le Seigneur en frappant les mains. Na ndio maana mnaona mkiona bazungu wakati bao naimba, oh, biko hivi, biko hivi. Mais wakati mwingine on peut seulement louer le Seigneur. Na mbingu zinasikia ya kwamba hii mikono ni ya kumsifu Mungu. Mumshangilie basi kwa ajili ya hiyo, sababu ina uwezo wake. Vous n'avez pas chanté, mais vous êtes en train de louer le Seigneur. Jambo la tano ni en jouant l'instrument musical. Njoo yenu ile babwana, mnasikia? Miziki yenu iwe ya kumsifu Mungu. Wakati mwingine tunaweza kunyamaza, tunabasikiliza tu, hata hatujue lugha yao, na Mungu anainuliwa. Moi, j'étais dans une conférence en Norvège wakati ya Pentecôtiste walieneza Santa. Sijuake kinorvegien, lakini je vous assure, miziki tu bako wanaimba na wewe unasikia tu sawa ulishaenda mbinguni sans connaître leur dialecte. Mubembe anaweza kusimama hapa, lakini unasikia unabarikiwa na hauko Mubembe. Murega anaweza kuifanya kitu na unasikia unabarikiwa na hauko Mushi. On n'a pas besoin de connaître la langue de celui qui loue le Seigneur, sababu inaonekana na inasikilika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Le sixième point, en levant les mains devant le Seigneur. Haleluya. Nikusema tamu na naambia watu kuinua mikono, simamie kama mpige mikono, mfanye tu hivi tu. Mbingu zinaona, mbingu zinatukuka. Na ndio maana makanisa yenye inaendelea, muko mnaimba, muko mnahubiri, anabarikiwa tu, anasimama. Il ne doit pas crier, mais il fait seulement la louange et l'adoration pour le Seigneur. Na kama tunaifanya, Mungu anainuliwa. Et puis le septième point, à genoux. À genoux. Hii ingali inatushinda nayo huku.
Mtaimba leo, vous risquez de terminer ici bila hata kukunja magoti, sababu mmebarikiwa. Que cela arrive ce soir ici. Mshuke kumagoti sababu mnatukuza Mungu na tunaonyesha ya kwamba sisi ni bure, peu importe. C'est le représentant honoraire, ça n'a pas de sens. Le président honoraire de l'Assemblée, ça n'a pas puissance. Je reconnais qu'il y a un Dieu plus puissant que tout ça. Mjifunze ile kwa makanisa yenu, mtabariki mikutano. Tuna lazima ya ile. Peu importe nguo unavaa, nguo gani uko nayo juu ya Yesu, utaitosha wapi? Alors unashuka, unatukuza Mungu na Mungu anainuliwa. Le huitième point, en nous prosternant en sa présence. Uinuliwe mfalme, utukuzwe Mungu uliye hai. Unabarikiwa, unasentir que devant vous il y a un chef. Et le dernier point, en dansant devant lui. Haleluya! Mcheze katika Kristo, mcheze kwa utukufu wa Kristo. Mungu awabariki, Mungu awape magharibi mazuri. Amina.